Manchester United dhidi na ukilinganisha na timu ya Manchester City, na ni kwamba Manchester United wameweza kulitua kombe la FA mara 12. Nafikiri ni timu ya pili katika kutua kombe hilo kwa mara nyingi baada ya Arsenal na kadhalika. Manchester City kwa upande wao wameweza kutua taji hili la FA mara 7. Kadhalika ikumbuke kwamba msimu jana wameweza kutua kombe hili na Manchester City walishinda Manchester United magoli 2-1 katika fainali ya msimu uliopita. Kwa hiyo itakuwa ni marudio, sinema ni ile ile, ama mambo itakuwa namna gani? Ama Manchester United watakuwa wanabadilisha mambo ama vipi? Tukiangalia masuala mengine ni kwamba Manchester City na Manchester United wamekutana mara ya pili kufuatana katika kombe la FA baada ya kufanya hivyo msimu uliopita na kadhalika. Tuangalie, tusonge mbele, tuangalie safari ya Manchester United kufikia fainali ya kombe la FA msimu wa mwaka 2023, msimu wa mwaka 2024, na ni kwamba katika robo fainali tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2024 kwamba Manchester United waliweza kuwadondoa Liverpool kwa majumla ya magoli 4-3. Mchuano huo unakumbuka sana Manchester United wakitoka nyuma na kutoa ushindi. Mchuano wa nusu fainali ni kwamba Manchester United ukaweza kutoka sare ya magoli 3-3 dhidi ya Coventry City tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2024. Ni mchuano mkubwa sana ambao watu walizungumzia ubovu wa Manchester United ukilinganisha na Coventry City, baadhi ya timu ambazo ni unaweza sema ni za kadri katika jedwali la ligi kuu ama ligi ya daraja ya chini kule Uingereza, na Manchester United wakaweza kufuzu kupitia mikwaju ya penalti 4-3. Na tukisonga mbele tuzungumzie safari ya Manchester City kufika fainali ya kombe la FA msimu wa mwaka 2023, msimu wa mwaka 2024 ikiwa ni robo fainali, ambapo timu ya Manchester City waliweza kuwapiga Newcastle United magoli 2-0. Kisha katika nusu fainali Manchester City wakaweza kuwalemea Chelsea goli 1-0. So mwenzangu Brian Mose, unapoangalia timu hizi mbili zimekutana tena kwa